Unajaa kwa shoti ndugu, kama una kamera ina zoom, ingia kampuni kununulia. Acha kunishika tu hivyo. Ingia kwa shoti bwana.
Going straight there.
Wachungaji, mabishop na mareverend
Etii irbishopi o reverends
wanaweza tu simama pia wapungie mkono mkutano.
Aomon ake mitasho. Kake nejo Biblia te Luka ematua 12 orkereri le 14.
Inasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu.
Nejo
Ibrania 9:27-28.
Amu kisuma apa olong Ibrania 9:29.
Ya kwamba
Naa loning tena kutuk peyie kireu program enaa enaji tenkolong oltung'anak otii torkituak otii.
Pamoja na viongozi tulio nao.
Basi ore taa tena rishata naa kayieu ake nalo
Ya Mheshimiwa marehemu Saitoti.
Enang lemeeta Mheshimiwa Saitoti.
Tayari najua muko na ujumbe kamili,
Kayiolo ajo inoto orkilikuai esidai.
na kama chama mimi nimefurahia sana kufikiria na kuja kutembelea tena,
Naa ore nanu ara chairman ajo ore apa oloyanyiti ole Saitoti naa oltung'ani lino oleng.
na sina shaka lazima kulikuwa na mazungumzo ya maendeleo hapa na pale,
Naa kayiolo ake ajo ore peetii orng'ashini imbaa barikinoto eramatare ele osho miimakita.
na kwa sababu kwa sasa hivi hayupo,
Naa ore naa mekure naa etii aitabaya nena apa niroro nayieu nees apa ninye.
kwa hivyo naelewa hatujaachwa bila baba.
Neeku ayiolo ake ajo itung'uari yiok mikiata papa.
Wewe Mheshimiwa Gavana utatembea na sisi.
Neeku ore
Ibung enkaina ormurrani obo lenang.
na umesema kwamba utamsaidia kijana mmoja boma hii
Ore pemenyamalu ina aji ele lemekure kiata ele arikoni lang,
ili Saitoti hajafanya.
kitaa duo kishin erikore iltung'anak lenakop.
Umekuwa yatima watu wa jamii hii,
Kake kiyiolo ajo ore kiata iyie naa ilo anuk ina lusie.
lakini najua kwamba tukiwa na wewe utafunika hiyo.
Najoki orgavanai ashe, atiaka ng'ole etejo kulo tung'anak ore amu meeta ward administrator lenye etii Matapato South, nchoo eyauni ene pee kitum ataas esiai tenebo. Ashukoki amu eitu iwol ng'ole, eitu kiwaliki nijo ake keeku ake ina. Emikiwoshoki orgavanai nkaik nikijoki ashe. Maibung'ata pookin.
Erikore duo naewuo ang'amaa ntae. Leleku ake irpayiani oota ilorikan tentim ootu tafadhali. Nikitasho. Naomon nai Reverend Ole Kikanai peelotu ene peyie ataaniki. Reverend.
Tuwe watulivu,
Ayieu ake nikintirring'a peno
tukiwaheshimu wageni wetu,
kigira aanyit ilomon lang
viongozi wetu ambayo wamekuja.
Lenkai.
Nataka tu nijitambulishe kwamba mimi ni Reverend Joshua Kikanai.
Eji taa ninye Reverend.
Naona kiongozi wetu governor,
Adolta olarikoni lang orgavanai.
naona Wiper.
Kumekuwa kila mahali katika social media in the last 2 days. Mambo ya ajabu. Kalonzo huyo ako State House na Ruto. Kalonzo huyo hata nisiposema this thing is not correct, watu wanatoa maneno. Kalonzo huyo ameenda State House. Sijui shida gani, kitu gani kinawakera hawa jamaa? Ni kitu gani kinawakera? Nataka niweke wazi. Nikiamua mimi kwenda State House ama popote kukutana na Ruto, mimi mwenyewe nitatangaza. Na nisipotangaza, nyamaza. Nyamaza my friend, because you don't even know what you are doing. You may think you are trying to fight us, but you actually unainua heshima kiwango ambacho wewe mwenyewe huwezi kuamini. The only time I'll meet William Ruto wazi wazi ni wakati anapatia mimi ile, naona hiyo ile upanga alipatiwa na Uhuru, because hiyo ni jambo la kikatiba. Hiyo lazima akuje, nitampa heshima yake, atupatie upanga na sisi tumpatie heshima yake. Ama pengine kuna hali ya kutatanisha Kama lazima sasa kuwe na mambo ya kuulizana ni nani atakuwa chairman wa IEBC. Chebukati amezikwa juzi. Ni nani atakuwa commissioner? Kwa sababu ndugu yangu Raila imeingia kule kwake, na tulikuwa tumekubaliana under national dialogue kwamba the leader of official opposition lazima kuwe mashauriano baina ya Ruto na Raila, kwa sababu Raila ndiye alikuwa ameniappoint mimi na Ruto alikuwa ameappoint Kimani Ichung'wah. Kumbukeni hayo, sio? Majority, unakumbuka hayo maneno? Tukafanya kazi, tuka hand over to them. In fact, hii picha moja wanatangaza kila mahali ilikuwa ni wakati tarehe 9 mwezi wa March mwaka jana, ambapo ilikuwa saa 9 nimempatia Raila, mimi na Kimani kampatia Raila report hiyo. Sijui Ruto alikuwa wapi, amesemekana atakuwa available saa ngapi, saa 11 Ikulu, tukampelekea na tukakamilisha kazi yetu. Sioni hii uchaguzi ikifanyika ya by election until maybe mwezi wa June, July huko tukielekea mbele, when we have an IEBC in place. Na sio hapa tu peke yenu hapa, kutakuwa na kwingine kama upande wa Northeastern huko Banisa constituency wamekuwa bila mjumbe for the last 2 years. Kwa hiyo mambo haya yana umuhimu zaidi, na hata kwingineko huko upande wa huko Kisumu na kwa Mheshimiwa Wandayi ambaye alikuwa waziri, amekuwa waziri wa Ruto. So now the people of his constituency have to get another representative. So there will be a lot of by-elections. Na zingine zinaweza zikaja zingine ambazo hazitarajiwi. Na zitakuja sio kwa sababu ya watu kufa, lakini watu kujiuzulu, kusema tuache mambo ya wheelbarrow, turudi mahali tulitoka.